القرآن ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما قرانا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tulikuwa tukielezea swala ya tasbih na tumeeleza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimtunukia ammi yake kwa kumpa hii swala ya tasbihi, kumuelezea kwamba faida yake hukupa mambo 10. Lakini tukaelezea haya mambo 10 kila mmoja atayafahamu, atayatukulia kwa uzito wa kufahamu kwake wa hii ni tunu ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumtunukia Ibn Abbas, kumtunukia Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake Abbas. Na tulitoa mfano tukanena kwamba kila mmoja hapa tukitoa dua, kunena dua ya wafanyibiashara, wafanyibiashara wao wataiandika. Tukinena dua wafanyikazi, wafanyikazi. Manake kila mmoja una jambo ambalo kwamba kwake yeye ni muhimu kushinda jengine. Lakini Mtume swalla sallam akaelezea kwamba hii swala umuhimu wake mkubwa ni kukuondoshea madhambi, ila kwamba madhambi yako stages tofauti tofauti. Kuna madhambi mtu yafanya kwa siri, kuna madhambi huyafanya dhahiri, kuna madhambi mtu huyaona ni matoto, kuna madhambi mtu huyaona ni makubwa, kuna madhambi umeyafanya zamani, chembecho sisi wenyewe unena zama za jahilia, tumekuwa na sisi pia tuna jahilia. Jahilia ni zama kabla ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama alikuwa mtume huko, lakini maadamu hayatumilizwa zile zama ndo zikiitwa ni zama za jahilia. Sasa utamsikia hata mtu ai, zama zetu za jahilia. Sasa wewe uko kuanzia kabla mtume hayatumilizwa ni kiumbe tena eh. Ala kulli hal, yani kuna mambo umeyafanya wewe mwenyewe hesabu ni wakati kabla ulikuwa bado huna akili ya kuyatia mambo akilini, pia hufutiwa madhambi kama hayo. Ni swala gani? Ni swala ambayo kwamba imeitwa salatu tasbih. Kwa nini ikaitwa swala ya tasbih? Hii swala imeitwa salatu tasbih kwa kuwa kila rakaa moja kuna tasbihi 300 zatakikana, tasbihi 300. Na si tasbihi kama tuelewavyo kwa tasbihi kwa maana ya subhanallah bas, la. Hizi albaqiyatu salihat. Albaqiyatu salihat ni zile subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Hizi huitwa albaqiyatu salihat. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Atuambia katika Qur'ani, walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Yani ndo khairi yote imekusanya katika hizi albaqiyatu salihat. Lakini mwanadamu ukimwambia mimi nitakupa kitu ambacho kwamba ni khairi, wewe nifanyie hiyo kazi, kisha mimi nitakutunuku kitu ambacho kwamba kitu kama hicho ndio kitu ambao ndio khairi zaidi. Kisha akia umwambie nimekupa albaqiyatu salihat, je, utakuwa kweli umemtunuku kitu ambacho kwamba ni khairi? Ni kweli umemtunuku kitu ambacho ni khairi, lakini je, yeye atakihesabu kile kitu ni khairi? Sasa hizi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar zatakikana katika kila rakaa ziwe 300.
Ustadh, angalia nena kwa uzuri.
Kila katika kila raka, yani katika kila rukuu zatakikana 75. Jumla kwa raka mbili zatakikana 300. Narudia tena, asante bwana kwa kunitanabaisha. Kila raka mbili kwa takikana hizi albaqiyatu salihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar zatakikana kwenye raka mbili 300.
Hapana,
70 150 jumla ni raka nne hizi zatakana kwa raka nne zatakana 300.
150.
Kwa raka mbili 150. Moya katika kila raka moya zatakana 75. Nirudie tena kwa uzuri zaidi. Swala ya tasbihi ni raka nne. Tutaelezea kisha hizi raka nne utaziswali kwa pamoja au utaziawanya nusu nusu au utaiswali moya moya, lakini mwanzo tujue swala ya tasbihi ni raka ngapi? Nne. Zikiwa hazikufika nne haitwi tasbihi, na zikizidi nne haziitwi tasbihi. Tasbihi lazima iwe ni raka nne. Kwenye hizi raka nne zatakikana albaqiyatu salihatu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Kwenye raka nne zatakikana idadi ya 300. Kwenye raka mbili zatakikana idadi ya 150. Katika kila raka yatakana idadi ya hizi baqiyatu salihatu 75. Namna ya kuswali hii ni swala tasbih. Na wakati gani bora ya kuswaliwa hii ni swala ya tasbih? Namna ya kuiswali, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina al-Abbas, haya mambo ambayo kwamba nimekupa 10 ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atakufutia wewe dhambi zako aina 10 ni utakapokulifanyia jambo hili, utakapokuswali rakaa nne, swali arba'an. Mtume alimwambia swali rakaa nne. Hakutaya katika hadithi swali wakati gani, hakutaya katika hadithi swali namna gani. Shati tufahamiane hapa vizuri. Ule yoyote atakaye kukwambia swali hii yao, swali hii yao, ameitukua swala ndivyo iswaliwavyo. Atakapokukwambia mathalan ukiswali asubuhi mtana, swali kwa raka nne, ima kwa salamu moya, ya swali kwa salamu moya, ima kwa tahiyatu mbili au tahiyatu. Manake utamsikia mtu mwingine atakwambia bwana, ukiswali mtana utaswali kwa salamu moya. Sasa tahiyatu utataua wewe, wataka moya kwa moya kwa tahiyatu moya au tahiyatu mbili, rakaa ni nne. Ukiswali mtana, twajua mtana ni kuanzia jua litoke mpaka jua litwe, ila hutofaa kuswali hii swala tasbihi wakati ule ambao kwamba tumekatazwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukataza nyakati tano tusiswali. Nyakati mbili hufungamana na swala, yani baada ya swala asubuhi haifai kuswali mpaka jua litoke, na baada ya swala ya alasiri haifai kuswali mpaka jua litwe. Hizi nyakati mbili hufungamana na swala. Haifai kuswali baada ya kuswali asubuhi, yani sio baada ya kuswaliwa. Kuna tufahamu Kiswahili vizuri, kuna baada ya kuswaliwa na baada ya kuswali. Baada ya kuswali, yani wewe ukisha kuswali asubuhi hufai tena kuswali swala ya sunna yote mpaka jua litoke. Si maana baada ya kuswaliwa mtu atainuka saa nyingine asubuhi, umeinuka umwambia mbona uswali? Kumeshaswaliwa asubuhi. Wewe umeshaswali? Ni wewe ukiswali ndio hufai kuswali. Siku kiswaliwa ni tofauti kuswaliwa na kuswali. Na baada ya kuswali alasiri wewe, maana ukisha kuswali alasiri ndio hufai kuswali sunna. Lakini kumeswaliwa alasiri wewe msikitini umeingia, waweza kuswali sunna wewe, waweza kuswali kablia. Wewe huyaswali alasiri, ukaswali kablia, ukaswali tasbihi. Alasiri kumeswaliwa hakuyaswaliwa? Kumeswali. Lakini wewe umeswali alasiri huyaswali? Bado. Maadamu wewe bado waweza ukaswali tasbihi kisha ukaswali alasiri. Kwa sababu mimi siyaswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena baada kuswali wewe, sio baada ya kuswaliwa alasiri. Baada wewe kuswali alasiri hufai kuswali sunna. Na nyakati tatu ni wakati jua likitoka mpaka liangatike kadri ya rumhi, yani kama dakika 15. Le jua likitoka mpaka kuangatika takriban dakika 16 le jua kutoka. Pale haifai kuswali. Na sababu ya kukatazwa sisi kuswali ni kwamba tusifananisha na wale wenye kuliabudu lile jua wakati kama ule. Wale wenye kuabudu jua huliabudu pale wakati likitoka na wakati likizama. Pia tukakatazwa. Na jua likizama mpaka hata tatakama lal ghurub, mpaka litwe ile kursu shams, ule mkate mzima uzame, ndio hapo tuweza ukaswali. Na wakati jua likilingana, haifai pia kuswali swala ya sunna ila siku ya Ijumaa. Jua likilingana haifai mpaka lipondoke, likianza kupondoka kwenda upande wa magharibi ndio tuweza kuswali. Kwa hiyo hii swala tasbihi katika hizi nyakati tano pia hutoziswali, lakini wakati mwingine wowote waweza kufanya nini? Kuswali. Kwa hiyo waweza kuswali wakati wa dhuha, kuanzia wakati wa ishraq. Ishraqi Huingia baada ya jua hili kutoka na kuangatika. Yani jua likisha kutoka kwa kadri ya dakika 16 ni sunna kuswali swala ishraqi. Na hii ndio ile iliyokuwa katika hadithi al-Qudsi, Mwenyezi Mungu aliponena, Ibn Adam salli li arba'an qabla awwal salli li arba'an awwal an-nahar ukfika akhirahu, niswalie raka nne mwanzo wa asubuhi, yani mwanzo wa asubuhi niswalie mimi raka nne basi, kisha niatia mimi mtana wote takutosheleza mimi, kazi ni kwangu. Ndio wanazuoni wakaigawanya akasema raka mbili za ishraqi na raka mbili za dhuha. Maana ukimaliza ishraqi tu dhuha huwa imeshaanza kuingia, ila bora dhuha kuswali ni idha dhaha nahar, ule mwangaza ukishakuwa umeenea, yani jua limeanza kuwa kali kali kwenye saa 2, saa 3, saa 4 bora zaidi, lakini swala ishraqi ni ile ya mapema. Ala kulli hal. Kwa hiyo tasbihi waweza ukaiswali wakati kama huu. Sasa ukiswali wakati wa mtana, kwa kuwa swala za mtana ni tofauti na swala za usiku. Mtume swalla sallam alituambia salatu laili mathna mathna, swala za usiku uzuri uziswali raka mbili mbili. Usiku ni uzuri swala swali raka mbili mbili. Ama mtana la, Mtume hakuweka kiwango maalumu kwamba swala ya mtana itakayoswaliwe mbili mbili. Kwa hiyo mtana waweza ukitaka utaswali raka mbili upige salamu, ukitaka utaswali raka nne kwa tahiyatu mbili au raka nne kwa tahiyatu moja, kama ile kablia ya dhuhuri. Kablia ya dhuhuri Mtume swalla sallam alikiswali aina mbili. Siku nyingine akiswali raka nne bila tahiyatu moja tu, yani ile raka pili akiinuka haketi tahiyatu, akiinuka kisha akiketi tahiyatu raka mwisho, raka nne kwa pamoja zile kablia za dhuhuri. Na siku nyingine akiziswali mbili, na siku nyingine akiswali nne moja kwa moja kwa tahiyatu mbili, lakini hapigi salamu. Kwa hiyo aina tatu imepokewa kwa Mtume swalla sallam. Nini? Kwamba swala ya mtana waweza kuunganisha zaidi ya raka mbili, lakini usiku bora rakaa zisizidi ngapi? Mbili. Sasa ukiswali mtana utasoma kama waswali peke yako, bila shaka hii ni siri, wewe peke yako peke yako. Mkiswali jamaa mtaswali kwa siri kama swala nyingine kama swala ya dhuhuri. Ama usiku ni sunna, ni uzuri kuswaliwa rakaa mbili mbili. Na namna ya kuzieta hizi albaqiyatu salihat, utafunga swala kama kawaida, Allahu akbar. Baada ya kufunga swala utaita dua al-istiftahi, imma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallah, mpaka mwisho ile subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka la mania lima ataita, utakao kuieta wewe katika dua al-istiftahi ambao kwamba wewe yua. Ukimaliza imma utatanguliza kabla ya Fatiha. Kabla ya Fatiha utaita 15. Hii ni ndia ya kwanza. Kabla ya Fatiha 15, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hii Allahu akbar hii sio takbira ya kwenda kwenye rukuu wala ni ya pamoja na hizi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, hizi hii ni pamoja 15 kabla ya Fatiha. Kisha utasoma suratul Fatiha, utasoma na sura nyingine yoyote ile utakao wewe. Baada yake kabla ya kurukuu utaita tena 10. Ukishakuita 15 hapa utaita 10 kabla ya kurukuu. Kisha kwenye zitakuwa ngapi hizi? 25. Kwenye rukuu utaita dua kama kawaida ile zile tasbihatul intiqalati kama kawaida, subhana rabbiyal azim wa bihamdi kama kawaida tatu, kisha ndo subhanallah walhamdulillah. Maana wengine huona kwenye swala tasbih zile huondoshwa. Ile we swali kama kawaida, zidisha tu yula hizi ile kawaida, zidisha hii subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Yani utaita subhana rabbiyal azim wa bihamdi, au kama wewe subhana rabbiyal azim. Wengine maana yake huita subhana rabbiyal azim peke yake, wengine huongeza subhana rabbiyal azim wa bihamdi tatu, kisha ndo uanze subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 10. Zitakuwa zimefika ngapi? 30. 35. Utaitadili samia Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay ba'd. Ukishakumaliza hapo ndo anza subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 10. Zimekuwa ngapi?
45.
45. Sawa? Twenda zetu kwenye sijida. Tutasujudu sijida ya kwanza, subhana rabbiyal ala wa bihamdi kama kawaida tatu.
Tukimaliza ndio subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ngapi? 10.
55.
Tumekuwa 55. Julusu baina sijdateni, julusu baina, yani kikao baina sijida mbili, utaita ile ile rabbi ighfirli warhamni warzuqni wajburni warfa'ni wahdini waafini wa'fu anni, zilma zinane zilizopokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam utazieta. Ukishakuwa umeshamaliza kuzieta hizi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 10, zimekuwa ngapi?
65.
65 hizi. Utakwenda tena sijida ya pili, subhana rabbiyal ala wa bihamdi tatu kama kawaida, kisha utaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 10, imekuwa ngapi?
75.
75. Ukieta hii, ukiinuka wewe inuka moya kwa moya, kwa sababu umeeta kabla ya Fatiha na baada ya Fatiha. Ama wale ambao kwamba wakimaliza dua al-istiftahi hueta Fatiha moya kwa moya, atabadilisha si huku si hii ya kwanza tumeelezea kwamba kabla ya Fatiha ataita subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah 15. Wengine la, wengine wakimaliza kueta dua al-iftitahi wa huanda Fatiha wakasoma na sura. Nafikiri huku ndo sana hutumika hiyo au?
La, sisi vile vile ulivyosema mwanzo.
Oh, sasa ndia nyingine ni kwamba mtu akishakufunga swala ataita dua al-iftitahi, akimaliza atasoma sura, haeti subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, haeti mpaka amalize Fatiha. Akimaliza Fatiha ndo huzieta 15. Akizieta hizi 15 baada ya Fatiha, kisha ataita kama kawaida, lakini sasa zitabakia 10. Hizi 10 atazieta wapi? Akitoka kwenye sijida ya pili ilikuwa ainuke, ataketi aziete hizi 10 kukamilishia ngapi? Tufahamu huku mwanzo alieta kabla ya Fatiha na baada ya Fatiha, huku ameeta baada ya Fatiha tu 15. Kwa hiyo lazima zitapungua ngapi? 10. Hizi 10 atazieta wapi? Hizi 10 atazieta ukitoka kwenye sijida ya pili. Wewe ulikuwa ukitoka kwenye sijida ya pili uinuke, lakini una 10 wadaiwa, waketi wazieta hizi. Hii pia ni ndia ambayo pia imepokewa katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Tumefahamu? Kwa hiyo ndia ya kwanza ima ni uwete kabla ya Fatiha na baada,
Ya sura.
yani kabla na baada ya sura, yani wakati wewe kabla huyasoma Fatiha na kabla huyarukuu. Sasa aetao kabla ya kurukuu ambao hatoeta kabla ya Fatiha, 10 zake zilobakia atazieta hapa. Kadhalika umesahau sasa, manake raka nyingine zibakiao namna hiyo hiyo. Yani wewe ukiinuka kama ulikuwa umeeta kabla Fatiha pia utaeta kabla Fatiha. Ukiinuka kama wewe wakueta baada Fatiha utaeta baada Fatiha. Sasa umesahau, manake matatizo hutokea sana hii swala tasbihi na swala ya Idi. Mtu mesahau takbira kwenye swala ya Idi, au amekuya yeye takbira raka ya pili, raka ya kwanza huitwa takbira ngapi? 7. Yeye sasa zake ngapi? Na raka ya pili ni 5. Yeye amekuya raka ya kwanza, imamu raka ya pili. Imamu ataita ngapi? Yeye kwake ngapi? Je, taongeza 2? Wewe saba, raka ya kwanza ngapi? Utamwona mtu imamu amemaliza, yeye Allahu Akbar. Hata kutimiza idadi yake. Sasa wewe umekuya imamu amesha, mathalan imamu ni huyu wa kuswali wa kusoma tasbihi 15 kabla ya nini? Ya Fatiha. Na pengine huwezi kujua kama amesoma au hakusoma. Ala kulli hal, ima umezikosa, ima umesahau. Umesahau kueta mahala, utazieta wapi? Hufai kueta kwenye nguzo fupi. Nguzo fupi ni mbili tu katika swala. Yaani mimi nimesahau mathalan, si tumenena utaita kabla ya Fatiha na kabla ya kurukuu, si ndio? Mimi kabla ya kurukuu nimesahau, naweza kuzieta kwenye rukuu. Kwenye rukuu badala ya kueta 10 naweza kueta ngapi? 20. Lakini nimesahau kwenye kurukuu, nikiitadili nitaeta ngapi? 10 tu. Hufai kueta 20. Kwa sababu itidali ni nguzo fupi. Tumefahamu? Ukisahau kwenye kurukuu usiziete kwenye nini? Itidali. Itidali nguzo fupi. Ngojea usubiri uende nazo kwenye nini? Sijida. Ukisahau kwenye sijida ya kwanza utaketi julusu baina, usiete, kwa sababu julusu baina sijidateni ni nguzo Nguzo fupi katika swala ni mbili tu, julusu baina sijdatain na i'tidali.
Sijdatani. Fupi.
Kwa hiyo anayesahau yoyote hawezi kuzieta katika hizi nguzo mbili. Zengea nguzo nyingine yoyote weeta. Sasa umesahau kwenye mathalan imam, na saa ingine maimamu hukosea na wao, mtu Allahu akbar bismillah, ameshaanza nini? Bi, ameanza bi, hata ile bismillah ile be tu ameanza mwenye saa ingine kwamba amesahau alikuwa aiteni subhanallah. Hafai kukata ile bi kwa ajili ya subhanallah, kwa sababu ameshaingia katika kisomo. Hii ni sunna, hii ni nini? Faradhi. Hafai kuata faradhi kwa ajili ya nini? Akiata na yeye ajua kuwa hafai, swala yake imefanya nini? Sasa imamu ameeta, nyinyi mwajua kwamba imamu hafai, imamu Allahu akbar, Allahu akbar kabira, alhamdulillah, ameeta dua bismillah, subhanallah, alhamdulillah. Sasa yeye imamu amefanya lile makosa. Sasa imamu tumenena akiata kusoma akaendelea na nini na subhanallah alhamdulillah, swala yake imefanya nini? Na je, afaa kumfuata imamu swala yake imebatilika? Sasa sisi maamuma tufanye nini? Sisi tutanena imamu amepitikiwa, hakufanya kusudi. Manake ile akifanya kusudi ndio swala yake imefanya nini? Batilika. Lakini ni maimamu juu yao ni yulao kuyua. Wala sisi hatutomkumbusha imamu. Imamu hakumbushwi kwenye sunna. Katika makosa zingine imamu bismillahir rahman subhanallah. Usimkumbushe subhanallah. Ni kama ule anaye ameswalisha dhuhuri au alasiri, Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim subhanallah. Mwatene tu mwenyewe siku hiyo ametamani kwa siku ya sauti yake. Hakumbushwi kwenye sunna. Kwa hiyo imamu akisahau hapa hakumbushwi. Au imamu akiingia kwenye kusoma hawati kile kisomo, hawati, haifai. Wewe hata wewe ukisha kuingia, nimekwambia ukisha kuingia, badala yake ukimaliza Fatiha, ukimaliza na sura, kabla ya kurukuu ziete, nafasi unayo. Huweti kabla ya kurukuu, ziete kwenye kurukuu. Hukuweta kwenye kurukuu, ziete kwenye nini? Sijida. Hukuweta kwenye sijida, subiri tena mpaka kwenye, manake una nafasi kwenye sijida mbili, una nafasi kwenye kisimamo, una nafasi kwenye nini? Kwenye kurukuu. Tumefahamu? Kwa hiyo rakaa zote mfano wake ni hini hini. Ima ukianda wewe ukisha kufunga swala utaita dua al-iftitahi, baada ya dua al-istiftahi baadaye utaanda subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar 15, na waweza baada ya kabla ya kurukuu ukaita 10, na kwenye kurukuu 10, na kwenye kuitadili 10, na kwenye kusujudu 10, na julusu baina sidataini 10, na sijida ya pili 10, utakuwa umezieta 75. Ikiwa hutoeta kabla ya swala, kabla ya kusoma Fatiha, kabla ya kusoma Fatiha, au ukaeta kabla ya kusoma Fatiha lakini hukueta baada kabla ya kurukuu, utazieta mahala gani? Julusu katika jalsatul istiraha, yaitwa jalsatul istiraha. Maana ni uzuri ukitoka kwenye sijida ya pili, siku zote, siku zote wewe ukiwa waswali, hii ni haihusiani na swala tasbihi, yahusiana na swala zote kawaida. Kikao chochote ambacho kwamba ndani yake ni cha tashahudi hakina jalsatul istiraha. Na kiinuko chochote baada ya sijida ya pili, yani wewe baada ya sijida ya pili watakiwa uinuke, ni uzuri mwanzo uketi kidogo tu, kama kutukua kasi upate, sio ukitoka kwenye sijida wewe utoka Allah, Allah, kama umefanya kupiga break namna hii, kama umefanya ile inaitwa jalsatul istiraha. Ni sunna, si lazima, lakini ni sunna katika swala zote. Hii ni jalsatul istiraha, uifanya kama kuituliza ya kuwa wewe ndio wataka kuinuka. Kwa hiyo hii ndio rakaa moja iswaliwa namna hii na rakaa zibakiazo. Sasa ikiwa wewe utapiga salamu, utaketi tahiyatu upige salamu, kuna masala ya dua ambao kuna dua wametofautiana. Je, husoma baada ya salamu au husoma kabla ya salamu? Ambao dua kama hini wengine wamenena kwamba dua kama hini utaisoma kabla salamu, wengine wamenena la, dua kama hini Utaisoma baada ya salamu. Sasa ikiwa utaisoma kabla ya salamu, itakubidi ukiswali raka mbili mbili uisome mara ngapi? Mbili, kwa sababu utaisoma baada ya tashahudi. Yani na tashahudi, tahiyatu, utasoma dua zote zile. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lam bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhir. Kadhalika zile Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr wa min adhabi an-nar wa min adhabi jahannam wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Wateni niwaambie kitu kimoja cha ukweli. Sijui imepokewa wapi kwamba ukiswali sunna ni sunna kuwata sunna. Hunu ndio ukweli. Manake swala zetu za tarawehe nyingi, yule imamu ukimsikia Allahu Akbar, bismillahir rahmanir rahim, dua al-iftitahi imekuwa rawa, ukwambia si sunna tu. Sasa alokuambia sunna huwa sunna nani? Manake mimi hutafuta kwamba ukiswali sunna ni sunna kuwata sunna. Utaona wewe, yani haikamilishwi zile sunna za swala. Kama katika swala ya sunna si sunna kueta sunna, la, ni sunna katika hata swala ya sunna, zile sunna zote uzilete kama kawaida. Bali wewe angalia swala nyingine za sunna na zimeongezeka zitu. Angalia swala ya kushuka yua ni sunna, lakini zisimamo zingapi? Umeshinda hata faradhi. Hakuna swala ya faradhi ndefu kama swala ya kushuka yua. Hakuna swala yoyote faradhi ambayo huwa ndefu kama swala ya kushuka yua. Sasa wewe nene sunna, basi utaifanya sunna hii pige chap chap. Hakuna sunna chap chap. Sunna chap chap, labda sunna ilotajwa ni chap chap ni moya tu. Ni wewe umeingia siku ya Ijumaa, tena hapa munifahamu vizuri. Umeingia siku ya Ijumaa na khatibu uko kwenye nini? Aliyoko ndani ya msikiti ni haramu kuinuka baada ya khatibu kuwa uko yule mimbari, kuinuka kuswali. Akiswali swala haiswihi na madhambi hupata. Tufahamiane vizuri. Aliyoko ndani ya msikiti baada ya khatibu ameshapanda yule mimbari ni haramu. Hiyo maana ni haramu. Akiinuka akaswali na khatibu kwa yule mimbari atapata madhambi na swala yake haiswihi. Na ni yule itamlazimu khatibu amkataze, amwambie haifai. Sasa wewe kama khutba haifai Kiarabu, haifai Kiswahili, si Yusuf mtakatazana yeye. Lakini ni lazima khatibu amkataze huyu, amwambie hey, usiswali wewe, haifai kuswali wakati kama huu, kwa sababu ni munkar wakati kama ule. Yeye lake ni kufanya nini? Kusikiliza ile khutba. Ila aingiao khatibu khutubu pale, ndo Mtume swalla sallam ameweka wazi, amenena aswali raka mbili, wali yatajawaz fihima, peke yake, na afupilize katika hizi swala yake. Ndio swala peke yake huswaliwa chembecho lugha ya kisasa short and clear, kwa ufupi, kwa mukhtasari ni swala hiyo. Lakini swala nyingine yoyote haina mukhtasari, hakuna shortcut katika swala. Kwa hiyo wewe utaswali swala kama namna iswaliwavyo, zile sunna za swala zote ziete ndani. Ukiketi tahiyatu, isome tahiyatu kama unavyosoma kwenye faradhi. Baada yake kuna dua utaisoma. Yani sasa hii dua kuna wanaosema kwamba utaieta baada ya salamu, kuna wengine wanaosema utaieta kabla ya salamu, lakini sidhani mara nyingi naiwa wengi hueta baada ya salamu. Dua yenyewe tuipitie na katiti, tuielezee maana yake katiti, tuifahamu yazungumzie nini hii dua. Dua yenyewe ni hini: Allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alilm ahli alhuda. E Mola, mimi nakuomba wewe tawfiq ya ahli alhuda. Ikiwa kuna watu wewe umewaongoa, na mimi naomba taufiki ya wao. Taufiki ni nini? Maana taufiki? Taufiki ni Mwenyezi Mungu ni kukuumbia kudra ya kuweza kufanya taa, ndio inaitwa taufiki. Mwenyezi Mungu anapokupa uwezo wa kufanya taa huambia fulani ameafikiwa. Huwezi, sisi Kiswahili jambo lolote mtu kwambia bwana nilikuwa na mpango fulani lakini sikuafikiwa. Maana yake kuafikiwa si ndio Kiarabu yake ni nini? Taufiki. Hakuna kuafikiwa baya. Ile kuafikiwa baya Kiarabu huitwa khudhlan. Kuna taufiki na khudhlan. Khudhlan yani ni Mungu kukupa uwezo wa kufanya jambo baya, unaitwa khudhlan. Unapofanya jambo lolote baya huambiwa wewe umepata khudhlan, hukupata taufiki. Na unapofanya jambo lolote zuri huambiwa wewe Mungu amekupa taufiki. Sasa kitu cha kwanza muomba Mwenyezi Mungu akupe taufiq ahla alhuda, taufiki ya wale watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa alhuda. Hakuna kitu muhimu katika Uislamu kama huda, na ndio ukaona katika swala kitu peke yake ambacho kwamba sisi twakiomba twamwambia ihdina sirata Ihdina, tuongoze, maanake tupe hiyo huda. Na ndipo Qur'ani iliposifiwa Mwenyezi Mungu akatwambiaje? Dhalika alkitabu la raiba fihi huda. Huda. Unaona? Qur'ani yote kazi yake ni hudan lilmuttaqin. Huda. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'mala ahli alyaqin. Na mimi nataka nikifanya kitu nifanye kitu cha wale wenye yaqini. Matatizo mara nyingi sisi ibada huzifanya kwa kujaribu, si kwa yaqini nazo. Utamwona na mtu kwambia nimeshikilia siku nyingi lakini bado siaona mambo. Muone yeye ujaribu. Wewe kuwa na yaqini. Umeliona hukuliona, lakini kuwa na yaqini madamu limewekwa ni hakika hili linao natija yake. Sasa wewe wamuomba Mwenyezi Mungu akupe a'mala ahli yaqin, yani matendo yako ya ibada, matendo yako mema ukiyafanya uyafanye kwa wale waliokuwa wana yaqini ya kwamba haya ni mema, haya ukiyafanya lazima Mwenyezi Mungu atakwenda kulipa mazuri, ikiwa si hapa ni kesho akhira. Wa munasahata ahli tauba, nataka munasaha ahli tauba. Yani ahli tauba kazi yao siku zote wao ni kujinasihi wao na kuwanasihi wendani wao. Ahli toba ni watu gani? Ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafikia, kwanza huwapa hifdhi katika kutofanya maasi. Wao hutaka toba kwa yale mema aliyoyafanya, kwamba hawakuyafanya namna ya yatakiwavyo. Wao hawataki toba kwa maasi. Haya mema tumeyafanya, lakini ni hayo tumefanya poka poka. Chembe cha Kiswahili sisi ni sawa, hichi Kiswahili ndivyo sivyo, haiwezekani kuwa ndivyo na ikawa sivyo, lakini hatwendeni. Tumezifanya ndivyo sivyo, basi ya Rabbi, si twakuomba ya Rabbi zitakabali. Baada ya kuwa wamefanya mema huomba msamaha kwamba ya Rabbi, na malaika angalia walimwambia Mwenyezi Mungu, ma abadnaka haqqa ibadatik, bado sisi hatujakuabudu. Na hawa malaika la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna. Sasa ahli toba usione ni wale watu ambao kwamba wao wana madhambi mengi wamuomba Mwenyezi Mungu. Ahli toba ni wale wa humuomba Mungu kwa mema wayafanyao kwamba wameyafanya sivyo itakiwavyo. Wa azma ahli sabr, azm ahli sabr, yani ahli sabr siku zote wao wakata kwamba jambo fulani ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Yani azm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha azamta, azmu ni kuamua, ni kuamua. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Hata sisi Kiswahili huambiwa bwana, mimi nimeazimia, manake nimeamua safari, nimeazimia kwenda hija. Inshallah sote tuazimie kwenda hija. Azimia, ikiwa hukwenda angalau utalipwa kwa uzuri wa Mungu. Si kama mwingine ukamwambia bwana, kwa nimeazimia nitakuja harusini. Ah, basi hata kama hukuya mipilao yako takuletea. Mungu hata kama hakukuandikia kwenda, maadamu uliazimia, hija atakusikilia pale pale. Katika hadithi Mtume swalla sallam atuambia kuna watu siku ya kiyama watapewa thawabu za hija. Mwambia Rabbi, lakini mimi sikwenda. Ulikuwa umeazimia. Na afadhali kama nilikuwa nikiazimia kila mwaka. Mimi mwenyewe ulikataa. Lakini kuwa na azma kweli, sio ukipata kisha nini, ngoja mwanzo mfanye kadhaa mwakani inshallah, nimetatia azma mwakani. Kuwa na azma kweli ndio hii. Wa azma ahli sabri. Ahli sabri ni kwamba wao wako tayari kusubiri na taa na kusubiri kwa tamasia. Wa jidda ahli alkhashya, jidda ni kuipinda. Wale huwezi kuwa mcha Mungu wewe ikiwa huipindi, maana haswa sasa. Nakumbuka Mariam Kadara alikuwa akinena alipokuwa akienda Mombasa, na hizi somo za Mombasa zina nyufa nyufa, ama sasa uona si nyufa tena zina tundu tundu haswa, si nyufa tu. Sasa huwezi kuwa na khashya ila uipinde, manake kuna mambo mingi atakayoyawate, kama tulivyoambiwa kwamba uwate kheri, yani kwa kudhania kwamba ndani yake kuna shari. Hili waliua yani ni halali, wata halali wayata halali makhafa, kwa kuchelea kwamba ndani yake kusiwe kuna shubha. Yani hii ni halali lakini kuna walakin, wewe yata mpaka ukisikia, mpaka usikie hapo mtu Ni khashi, si mtezo. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoitaja swala akasema wa innaha lakabiratun illa, si matezo swala kwa khashi. Sio wewe ukisikia ewe salala handa kunyama chembe yule mmoja alikuwa atoka kuswali magharibi, uketize uzungumza mara usikia handa kunyama, manake uona hata siyapata nafasi ya kupumzika. La, sasa we bila shaka utaona huyo amefanya istithqali ile swala, lakini marhaban bilqailina. Angalia ajabu tofauti. Huyo akisikia marhaban asikia raha kwamba ameshafunguliwa nafasi. Kwa hiyo swala ni nafasi ya wewe kuzungumza na nani? Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Manake kama ulikuwa umefungiwa, kwa hiyo huwezi kuzungumza na Mola bila swala, huwezi, hakuna ndia. Yani Mola azungumze na wewe, wewe waweza kuzungumza na Mola kama alivyonena Imam Al-Hasan Al-Basri, ukitaka kunena na Mola wako soma Qur'ani. Manake kama ukisoma Qur'ani kama wewe wamzungumzia Mola, wamuelezea kadha kadha, lakini ukitaka Mola azungumze na wewe swali. Hakuna sehemu nyingine Mungu atazungumza na wewe, usisikie. Hii ilikuwa kwa mitume na alikuwa na Nabii Allah Musa basi, lakini ndiye pekee ambao kwamba wewe waweza Mola kuzungumza na wewe ni swali. Na subhanallah, angalia, akwambia mja wangu wataka kunena na mimi, katawadhe tu, mimi tayari kusikiliza. Mtume swalla sallam atuambia innamal musalli yunaji, anayeswali hunong'ona. Waweza kuzungumza si ukimwona mathalan, walillahi almathalul ala, mtu aweza kuwa huzungumza na rais, lakini si rahisi kumkuta mtu hunong'ona na rais. Si wengine wajua maana kunong'ona, manake hunong'oni na mtu ila kwamba mmeshashibana sana mpaka pale. Sasa Mtume atumia anena mwenye kuswali hunong'ona na Mungu, manake kunong'ona weza kumwambia mtu kitu ambacho kwamba huwezi kumwambia wakati mkiwa mwazungumza. Kuna mazungumzo huwezi kumwelezea mtu, lakini waweza kumnong'oneza mtu, waweza kumnong'oneza ule mtu, lakini huwezi kumwelezea namna hii. Bwana, ila ndo kuna jambo nitakwambia, lakini sitaki watu walisikie. Sasa wewe waweza kumwambia, kwa nini usilinena hilo? Hili neno hata kulinena siliwezi, lakini kukunong'oneza naweza. Kwa hiyo Mungu amekupa nafasi ya kunong'ona na yeye. Subhanallah, nani mimi mpaka mpewe nafasi? Lakini aonesha namna gani Mola wetu alivyokuwa karimu, Mola wetu alivyokuwa rahimu. Kwa hiyo wakati unapokuwa wewe una haja ya kunong'ona na yeye, ni katawadhe, usimame mbele yake. Wajida ahli alkhashya, Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe katika hao alkhashiin. Wa talaba ahli raghba, na matakwa ya wale watakao kweli. Kuna watu hujaribu kwa Mungu, kuna na watu kweli wataka, na Mwenyezi Mungu amenena katika Qur'ani, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, manake atakaye kwetu sisi humpa. Hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab, ni wewe mwenyewe hujipangilia, lakini kama kwetu sisi hutoa tu, sisi hutoa, wewe taka. Sasa watalaba ahli alraghba wa taabuda ahli alwara, na kuabudu kwa wale watu wara. Wara ni sisi huita ucha Mungu, na maana ikaitwa ucha Mungu kwamba ni mtu huwata kitu haswa kilikuwa hichi kitu chaekelea kuwa ni chake, lakini kuna walakin akaweza kukiata. Nakumbuka kisa kimoya, bwana mmoja alinunua ardhi wakati wa nafikiri ni Abi Hanifa. Abi Hanifa alitawalishwa ukadhi, akaketi nyaka za kuketi, akarudi akamwambia ule luwali wakati ule, bwana, mi hula mshahara wa bure, hakuna hata mtu mmoja yao kushtakiana kwangu mimi, hakuna mashtaka kwangu mimi, hakuna mashtaka yoyote. Kwa hiyo mi naona nala mshahara, si hawa kwetu yo mashtaka usiku na mitana. Siku hiyo uketizie hapo hurudisha hayo, amekuwa kuitwa, ambia bwana, kuna watu wanakuja kushtakiana. Akasema mwanzo kwa ndeni wewe kwenye kesi, hakuja nikasikize kuna mashtaka gani. Wamekuya wazazi wawili, wazee wawili. Amwambia bwana, huyu nimekuwa kushtakia huyu, mimi nimemzanyia ardhi. Sasa yeye amekuya kwangu ameniambia kwenye ile ardhi amepata kandi, na yeye hakununua kandi, yeye amenunua nini? Ardhi. Kwa hiyo kandi hunirudishia mimi, na mimi na yeye unambia na mimi nimekuzia ardhi na kiliomo ndani ya ardhi, lakini hakunambia na kiliomo kilio ndani ya ardhi. Huyu amenunua, amekwenda kudirika kandi.
Amemregeshea mwenyewe, bwana wewe umenizanyia mimi ardhi tu. Ndani ya ardhi kulikuwa kandi, pengine wengine hawezi kandi nini kandi, yani umedirika begi tu, begi tumekasha tumekuta safe hizi za siku hizi wankulaiye ndio Yosef, umelikuta safe ndani na masenti. Wewe ungenena zare hini ha? Mshaukata, sikumtia mtanga, umemtia acid, hata acid uifuta siku hizi watu. Nena khalas, bana mimi nilinunua ardhi, hili safe si, haliko kwenye agreement bwana, tukua mwenyewe. Mwambia silitukue mimi nimekuzanyia ardhi na kilomo ndani ya ardhi nchako. Kesi hiyo ndio imeitwa. Huyo mwambia mimi situkui, na huyo mwambia na mimi si langu, mimi nimeshamzanyia kutukua si, hiyo si halali yangu. Naona na mimi si halali yangu, hakuniuzia bwana, haimo. Angalia, angalia waraa hiyo. Abu Hanifa kainamisha kitu akamuuliza, wewe una vijana gani? Akamwambia mimi nina kijana mmoja wa kiume, na wewe na mimi nina kijana wangu wa kike. Akamwambia sasa, haya mahari tukua, haya mahari ya binti yako waozesheni. Mfano wa nyinyi mwanao hafai kuolewa ila na mfano wa mwana kama huyu. Umeona, hii ndio wara. Huyu aona si haki yangu, sifai kufanya nini? Kuitukua, na huyu aona si haki yangu, afai sifai kufanya nini? Abi Hanifa alirudi, alitoka kutoka Basra mpaka Baghdadi, mwanawe tu walikwenda sokoni akanunua zitu, mwanawe akatukua tende moya, ile tende akaitia kwenye mfuko, ikabidi arudi, bwana, kuna tende yako hini mwendo hapa na Malindi au hapa na Mombasa, tende moya imeingia si ya halali. Na tende takumbuka nini? Ai, hiyo imeingia. Wewe umenunua maembe 100, ukihesabu 101, hilo ameniongeza. Unaenda kamuuliza amekuongeza. Hii ndio wara, hii ndio wara, hii ndio wara. Lakini we kila kitu yalla bismillah, kuidhania mazuri mazuri tu haitakiwi. Sasa ndo asema ataka aomba apate nini? Wataabuda ahli alwara, ibada ya ahli alwara. Sasa wewe fikiria mwenye kufanya ibada namna hii ni hali cha mtu wewe, lakini nyumba uketizio ya mtu, kiwanda uketizio umemjepea mtu, nasallallahu salama wa taala. Nguo vezo umemtia mtu chembe chonye kunena mtangawaito, kofia uveo umempoka mtu. Angalia itakuwaje ibada ya ahli alwara. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatwambia, rubba ash'atha aghbara dhi timraini yarfa'u yadayhi ya rabbu ya rabbu akluhu min halal wa mashrabuhu min haram wa ghudhiya min haram fa anna yustajaba lah. Na ndio kaona dua siku hizi kila mmoja hebu ajiulize kwa nini hajibiwi dua yake. Tuangalie, twala halali, twavaa halali, twana haram, twanwa halali, twaishi nyumba za halali. Tuangalie, kila mmoja angalie. Ikiwa Mtume amenena fa anna yustajab, haiwezekani ijaba na haramu, haiwezekani kazi ya bure. Wa irfana ahli alilm, na kukujua wewe maarifa hakika ya ahli alilm, wale wenye elimu, na wewe tuwe tuna ujuzi wa kukujua wewe kupitia elimu. Haya yote kwa nini? Hata akhafak, kwa sababu ndio mtapata kukuogopa wewe. Nikiwa ibada yangu ni ibada ya ahli alwara, ujuzi wangu ni ujuzi wa ahli alilmi, ikiwa jide yangu kujipinda kwangu ni wale ahli alkhashya wanaokuogopa kweli, namna gani wajipinda kwako wewe. Hata akhafa, yote mimi nataka nikuogope ya Rabbi. Allahumma inni asaluka, e Mola, mimi nakuogopa wewe na kuomba wewe, makhafatan, nasaluka makhafatan, na kuomba unipe mimi makhafa. Makhafa ni uoga. Uoga huo tahajuzuni an maasik, utakao kuni block mimi, utakao kunikataza mimi na kukuasi wewe. Nakupa unipe uoga wa uoga wenyewe ambao nitakuwa mimi hucha siku zote kukuasi. Hata a'mala bita'atika amalan astahiqu bihi ridhaka. Ya salam, mpaka mimi niwe nitafanya taa kwa ile taa ambayo nitaifanya, nifanye taa ya amali ambayo kwamba amali kama hiyo nastahiki kupata radhi yako. Na hakuna kitu mwanadamu aweza kukipata au afaa kukipigania kama radhi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Waridhwanu minallahi akbar akbar. Hakuna, usisikie Hakuna kitu cha stahiki kupiganiwa kama radhi za Mwenyezi Mungu. Na ndio siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atawaambia waja baada ya kuingia peponi, hal radhitum, mumeridhika? Ukiangalia zibalasi zimekuzunguka huku na huku, hurlaini kila mahala, kama alivyonena Ustadhi Yusuf, 70 umewekewa hapo. Maana yake watu hupenda kutaiwa hurlaini tu, watu wana kama hurlaini ndio muhimu. La wallah, la alhuru wala alqusuru, si majumba si huri, lakini kashfu lisutur, Mungu akakuondoshea sitara ukawa wewe saa zote waweza kumuona Mola wako peponi. Hii ndio neema kubwa. Sasa baada ya kupewa maneema tofauti tofauti kwa fikra yako, mimi nitaka ma TV sijui mimi nitaka mito sijui Mungu atatuuliza hal radhitum, waja tanala wama lana la nardha ya rabbana, umetuhalalishia sijui pombe, watamanio pombe haya, watamanio asali haya, watamanio kina mongoka haya, ya Allah. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Ya Allah, Mwenyezi Mungu atuulize. Tuate ni bora usiziue. Kuna zitu zingine kutoziua ni raha zaidi kuliko kuziua. Baada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie, awaulize, si wapi bora lilokuwa zaidi ya hiyo ambao kwamba neema mwaiona? Ambia ya Rabbi, kuna neema kubwa zaidi ya hii. Ni ambia uhillu alaikum ridwani fala askhata ba'dahu abada. Mwenyezi Mungu atusikizishe sauti kama hii. Wallahi hakuna jambo ambalo kwamba litakuwa ni zuri kwa mja kama asikie Mwenyezi Mungu humwambia uhillu alaikum ridwani fala askhata, yani hakuna ndia tena kupata hasira ya Mwenyezi Mungu. Ya salam, ya salam. Wa ridwanu min Allahi akbar. Sasa nena mimi nataka nifanye amali ambayo kwamba amali kama hiyo nitastahiki kupata radhi zako. Wa hatta unasihaka bitawbati khawfan minka, niwe saa zote mimi nitakuwa unasiha na, yani na nasihi kwa toba ambayo kwamba khawfan minka, kwa na kuogopa tu, mimi nakuogopa wewe tu ya Rabbi. Wa hatta ukhlisa laka nasiha, nifanye nasiha kwa ikhlasi, hubban laka, sina jingine, ni mapenzi na kupenda wewe. Wa hatta atawakkala alaika, na mpaka niwe nitatawakali kwako wewe. Fil umuri, katika kila mambo. Hasanan dhanna, hasana dhanna dhannin bika, kwa kudhania dhana njema. Ukipata uiwe Mwenyezi Mungu amekupa ni mtihani, ukikosa uiwe Mwenyezi Mungu amekukosesha ni mtihani. Yote usifurahie kwa kupata wala usihuzunike kwa kukosa, yote ni mitihani, yote ni mitihani. Kupata ni mtihani na kukosa ni mtihani. Uangalie, je, utasubiri? Ukipata, je, utatekeleza litakiwalo katika kile ulokipata? Subhana khaliqin nur. Mwisho mtakasa Mwenyezi Mungu. Subhana, yeye ndo anayestahiki kutakaswa na kila aina ya sifa mbaya. Basi kazi yake khaliqin nur, yeye ndo mwenye kuumba nuru yenye kumuongoza mja katika mazuri. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hii swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia ammi yake akamwambia, ukiweza kuiswali kila siku swali, ikiwa hutoweza basi angalau katika wiki mara moja, ikiwa hutoweza basi angalau katika mwezi mara moja, ikiwa hutoweza angalau katika kila mwaka mara moja, ikiwa huwezi basi angalau kwa umri wako usikose hata mara moja kutoiswali swala kama hii, ni muhimu. Na katika siri ya swala kama hii ni ina mujarabu katika kuondosha matatizo. Maana hakuna matatizo yanayosababisha, hakuna kitu kinasababisha matatizo kama madhambi. Hakuna, usisikie. Hakuna, usisikie kitu kinasababisha matatizo kama madhambi. Lakini je, twaogopa dhambi? Hapo ndipo suala. Kwa hiyo ikiwa wewe umefutiwa dhambi, maana wewe huna matatizo. Hakuna jamanini, usisikie. Tatizo kubwa la mama wa matatizo ni dhambi. Mwenyezi Mungu akikuondoshea tatizo la dhambi, amekuondoshea tatizo kubwa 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 sana. Lakini una mambo yako yamefungamana fungamana, vijana hawakusikizi, ndugu hamuelewani, swali, muombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya swala kama hini, Mwenyezi Mungu akuondoshea katika hali hiyo ulioko, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu ni mkarimu na Mwenyezi Mungu ni mkubwa na Mwenyezi Mungu hashindwi na yambo. Insha Allahu Taala tunataka wale waiswalio siku za sita basi isikome sita. Kule Hadhramut alhamdulillah wenyewe wamezoea ni Ramadhani yote, misikiti yote takriban, misikiti yote takriban Ramadhani.
Kabla wakimaliza kuswali magharibi, kabla watu waenda kufuturu, mwanzo pigwa sita, mwanzo pigwa tasbihi misikiti yote takriban. Kabla wakimaliza kuswali huku magharibi shatu swali express. Nena wao fungua mwadhini wao pia mashallah, fungua kwa makini. Kufungua manake wana takriban dakika robo saa nzima ya kufungua mwadhini. Kisha wakaswali magharibi, kisha kumaliza wakaswali sita. Kwa hiyo kila kitu ni wakaswali tasbihi, wakaswali tasbihi kisha ndo wakaenda zao wakafuturu. Makini kila kitu ni kupanga. Ukikiprogram kitu khalas chaingia na system. Huku kwetu tumeshakuwa system ni hayo, mtu mwingine atakafungue mwadhini huku ushishie tendo, huku ushishie sigara. Haisi ande na ipi mwanzo. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wale waswalio inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wafuze. Na wale ambao hawayaswali Mwenyezi Mungu atajalia inshallah na wao awape himma waiswali. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa nauliza ikiwa wale ambao wameleta dua kabla ya salamu na walioleta dua baada ya salamu, au naweza kuleta dua raka mbili kaeta kabla ya salamu, raka mbili nyingine kaeta baada ya salamu,
Yani kwa swala kwa ufupi, bora ni kueta baada ya salamu au bora ni kueta kabla ya salamu?
kabla ya salamu.
Bora ni kueta wewe pale uonapo kwako ni bora. Pale uonapo kwamba mimi wajua, hii ni itihadi ya wanazuoni kwamba hii dua utaieta kabla ya salamu au dua utaieta baada ya salamu. Ima kama ulivyonena wewe, ikiwa utaswali raka mbili waweza raka mbili mbili, yani mathalan utaswali usiku raka mbili mbili, waweza raka mbili za kwanza ukaita kabla salamu, raka mbili za pili ukaita baada ya salamu.
Tayib, baada.
Kwa ule aipatao, kwa yule ambao hawaipati bidi baada ya salamu na wao angalau wapate kuitikia amin. Umefahamu? Maana wengine huwa hawaipati ile dua, na ni muhimu hizi dua kama hii ni umenikumbusha hapa, kama ile dua ya kunuti ni muhimu ule imamu aiete akifika wakati wa thanaa aiete kwa sauti wengine waiue. Watu wengi hawahisi Allahumma hdina fi man hadaita, waiwa mpaka pale wabarik lana waqina sharra. Ukimwambia endelea, kwambia hapa pa imamu. Kwa nini? Kwa sababu haisikii. Una imamu aete, imamu atakaete kwa sauti pia pale. Haikuandikwa kwenye zitabu kwamba pale imamu ataita kwa siri. Wayusharikul imam fi thana, maamuma watashirikiana na imamu katika nini? Ile kula thana, kumsifu Mungu. Sasa pale kumsifu sikumuomba, pale kumsifu Mungu. Sasa tutashirikiana na wewe, sisi hatuipati, tutashirikiana hii kwa sababu wewe utakuwa siri. Hili nalo pia ni uzuri maimamu pale, fa innaka taqdi wala yuqda alayka innahu la yadhillu man walaita wala yu'izzu man adaita tabarakta rabbana wa ta'ala. Aite kwa sauti na wale wapate kusikia, kama alikuwa tukiisikia kila siku na sisi tungeshirikiana nao maamuma, lakini sasa sisi hatuisikii, hatuiui. Kwa hiyo ni nukta pia umenikumbusha hiyo. Naam. Naona mtanikatiza kuna
Katika jalsatul istiraha umesema kama utakuwa hukuanza hukuleta ile
naam.
ukaileta kwenye jalsatul istiraha. Sasa ile takbira inayoinukia kutoka kwenye sijda, ukishaleta tasbihi
Nukta muhimu. Sawa, mmekufahamu. Hapa ameuliza nukta muhimu. Tena nukta hii itanitoa katika masala mawili. Wajua nikitoka kwenye sijida ya pili, takbira ni ngapi? Moja. Sasa mimi nitaketi kwenye swala tasbih, si nitaketi kueta zile subhanallah walhamdulillah wala, nikiketi mimi nitanena Allahu akbar. Je, nikimaliza ile subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar, nitaka kuinuka, nitaita tena takbira? Nitakuwa nimeita takbira ngapi? Nitainuka bila takbira. Nitainuka bila. Na mfano hunu nataka ni hapa hapa ndo nimepata masala. Wewe umekuya imamu raka pili, wewe raka ya kwanza. Tuko? Imamu raka ya pili, wewe raka. Imamu ataketi tahiyatu na wewe utafanya nini? Wewe maamuma utafanya nini? Utaketi tahiyatu. Sasa wewe ukiinuka kwenye sijda si utanena Allahu Akbar. Imamu amenena Allahu Akbar ya kuketi tahiyatu, kisha imamu atanena Allahu Akbar ya kuinuka. Wewe huneni Allahu Akbar kwa sababu wewe si mahala pako pa kunni, si mahala pako pa kuketi. Wewe umeketi kwa kumfuata nani? Kwa hiyo takbira yako wewe ni ngapi? Pale utainuka tu, uweti tena Allah, sio imamu Allahu Akbar na Allah Akbar, yani wewe si wewe ulitoka kwenye tahiyatu, ulitoka kwenye sijda. Jamani nisikilize ni vizuri, umetoka kwenye sijda, wewe raka ya ngapi? Ya kwanza. Imamu raka ya ngapi?
Imamu ataita Allahu Akbar ya kuketi, sawa? Kwa sababu imamu anakiketi, anakuketi kisha anakufanya nini? Anakuinuka. Wewe ilikuwa itakiwa wewe wafaa kuketi tahiyatu pale kama ulikuwa peke yako? Hufai. Kazi yako ilikuwa nini? Umeeta takbira, ile takbira ni hiyo hiyo ya kuinuka. Wewe kuketi, umeketi kwa ajili ya kumfuata nani? Hukuketi kwa ajili ya kuwa wewe wafaa kuketi. Kwa hiyo ukishakuketi Allahu Akbar, sawa sawa umemfuata imamu. Lakini wakati imamu Allahu Akbar, sio na wewe Allah, Allah yani wewe Allah ni moya tu ya kutoka kwenye sijida mpaka ndio hiyo hiyo pale ilikuwa ni transit wewe. Umenifahamu? Tumefahamu hapa. Kwa hiyo kikao chochote utakachokuketi kama si mahala pako pa kuketi, hapatakiwi tena kufanya nini? Kueta Allahu Akbar. Utainuka tu. Utakuta umekuya raka ya mwisho, imamu uko kwenye tahiyatu ya mwisho, wewe umefunga swala Allahu Akbar, umekwenda moja kwa moja, sawa, umeketi, sawa. Wewe umetoka yu umemfuata imamu mpaka chini, umefanya nini? Umeketi. Ilikuwa wewe atakiwa uketi? Wenda kaa ngapi? Wewe hata raka moja huyaipata. Wewe umekuya tu umemdirika imamu tini. Sawa, hapa utaka kuinuka ni sawa. Lakini ukimpata imamu kwa kwenye sijida, umempata imamu kwa kwenye nini? Sijida. Umetoka kwenye sijida na imamu, imamu Allahu Akbar, ukapata sijida moja tu. Imamu ameketi tahiyatu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, utaona watu Allah, hey. Hakuna Allahu Akbar tena. Si madhambi, haivundi swala, lakini haiko kwenye nidhamu. Si madhambi, haivundi swala, lakini haiko kwenye nidhamu. Si ufasaha. Maanake hiyo kuna zitu sisi huona ukufanya ndio ule ndio hodari. Kama kuinua mikono, kuna watu huinulia mikono watakapo wao. Haikuwekwa ile wende kwa ni ile khushui yako, ina mahala panne peke yake, mahala pengine huinui mikono. Maanake kuna wengine huona ni khushui, huongezea kila ainukapo, twende Allahu Akbar. Kila ainukapo twende, haendi kwa raha wala haendi kwa kuvutiwa, ni nidhamu tayari mutakamila imepangwa, haina aina nyingine. Masala mengine jamaa tuweke next nyingine inshallah.
Ustadhi, ngoja umetaja masala ya sunna ya kwenye tahiyatu kuweta dua ile ambayo kwamba ya mwisho. Mimi huona sasa sijui wale maimamu husoma haraka ama labda huipiga akipiga ama akipiga salamu lazima nifuate, ama mimi kama nataka kuieta ile dua ni
Au hawa hawaipati. Mbona ulizie? Huyu ameulizia kwamba katika tashahudi ya mwisho kuna dua. Sasa kwanza suala, ikiwa wewe maamuma ni tashahudi ya mwisho, suala ni hili, wewe ni tashahudi ya mwisho, je, imamu akipiga salamu ni sunna na wewe upige salamu moja kwa moja? La, si sunna upige. Ikiwa wewe si tahiyatu ya mwisho, ni sunna imamu akishakupiga salamu wewe ufanye nini? Uinuke. Lakini imamu yeye amepiga salamu ni tahiyatu ya mwisho, wewe anta Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasidi ya ghautha, endelea, kwa sababu mmeshakata fungamano baina yako wewe na nani. Sasa imamu anena kwamba utakuta ule usomaji wako na wake, kama imamu hakuweta hizi dua kama hiyo, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabr wa min adhabi jahannam wa min fitnati almahya wal mamat wa min fitnati almasih ad-dajjal Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta almuqaddimu wa anta almuakhiru. Kisha kuna ni uzuri eti rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba. Zote hizi zimewekwa kwenye tahiyatu, mbona hizi sizioni hama imamu wetu, si sunna kwa wao, siyui wazipata mando. Pili siyui, lakini kubwa. Kwa hiyo kuswalisha na kuswali ni tofauti. Kuswalisha itakiwa tuswali idha Mtume swalla sallam anena idha ile aya hadithi anena yeye wa idha sallaita wahdak fatawil ma shaa, yani ukiswalisha watu fakhaffif, ukiswalisha watu idha amma ahadukum falyukhaffif, akikuwa imamu mmoja wenu akhafifishe, yani zile sunna akhafifishe. Ile ikiwa wale maamuma moiwana, kama swala za tarawehe ni maamuma twaiwana, hakuna yao kwa bahati mbaya kuswali tarawehe. Kila mmoja swala tarawehe urongo huamilia, mimi nitaswali tarawehe Raskopo, mimi nitaswali tarawehe Bandani. Swala tarawehe hakuna yao kuswali kwa bahati mbaya. Afadhali swala faradhi uko mepita hapa Julia toka zake hoko langoni, mepita huadhiniwa, ataingia swali.
Lakini hata kama huwa amepita ni mtu wa langoni, haingii hapa kuswali tarawih bahati mbaya. Swala za tarawih mashallah huswaliwa kwa nidhamu, ayuwa Nureni huswaliwa saa ngapi, watakuya manureni. Sijui Wamfadhili saa ngapi, Riadha saa ngapi, kila mmoja hukusudia. Sijui kwa nini sasa tukafupiliza. Hilo kusudiwa hapa, idha amma ahadukum, ni swala ya faradhi ndo utapunguza zile sunna. Tena ikiwa ni msikiti ambao wajulikana, msikiti kama unu uko ndiani, huingia watu tofauti tofauti. Lakini kuna hapa kuna misikiti huwezi, maamuma ni wale wale siku zote, kupiga salamu maamuma wako ni wale, hutundi mwingine mpia. Basi hapa mwenyewe mwaiwana. Lakini
Toa dua zote angalia kivuli hapa, tuambia msiswalishe tena. Twataka kuzitoa lakini maamuma wetu hutuambia msitoe.
kwani lazima? Kwani wajua kama hizi zitu tumehusiwa, la utazitoa. Wajua ilokatazwa kutawilisha ni katika nini ustadhi? Sura. Sura, kuna sura maalumu, lakini hizi dua hawezi maamuma kukulaumu. Mathalan kama hizi dua ni dua swala yote Mtume ametuhusia kama hizi, Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabr wa min adhabin nar. Nasia kuswali wala hutoambiwa wewe ni fatan. Ile fatani ni kusoma sura ndefu. Soma sura za kawaida. Angalia swala ya dhuhuri Mtume alikisoma kiasi gani, swala ya alasiri alikisoma kiasi gani. Basi usitawilishe zaidi ya kile kiasi ambacho kimewekwa katika sura. Lakini hizi dua hazitukui muda. Wewe sasa punguza kwenye sura ili uzipate hizi dua. Hizi dua zina umuhimu wake jamani. Manake haziombi, kuna dua nyingine haziombi ila ndani ya swala tu. Kama hii ni dua huikuti mahala pengine ila Mtume alikiomba ndani ya swala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo imamu akimaliza, ikiwa wewe mmeketi tahiyatu wewe na yeye, wewe waweza hapo, yalla fungua nafasi ya kuomba utakavyo. Pazuri pa kuomba ndani ya swala ikiwa waswali peke yako ni penye sijida. La waswali na watu, ima kwenye tahiyatu au baada ya swala pia. Mtume swalla sallam aliulizwa ayu dua asma, ni dua gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yaisikiliza zaidi? Akasema fi jawfi llaili wa dubura kulli swala, usiku na baada ya kila swala. Sasa wewe uambiwao fa idha qadaytumu sala fantashiru. Sasa hapo sijui hii hadithi hii utaiweka dua baada ya kila swala, dua baada ya kila swala. Ule mwana swala ya faradhi, ule mwana aliniambia ustadh, lakini si Mungu ametuambia fantashiru fil ardhi? Nikamwambia ndio, amenena fantashiru, kisha wabtaghu min fadlillah, kisha wadhkurullah kathira. Ehe, hapo tataja huko, kaambia wewe kumtaja Mungu kwake utamtaja kwako? Wewe umeshindwa kumtaja kwake, utamtaja kwako? Kudanganyana tu. Naam, poleni.
Sasa swali ya mwisho, nini takbiri ya mwana katika ile sijda ya tilawa, tuseme katika kusoma sura kama kusoma sura Fatiha, kuna zile sijda watu wanapiga, iko na takbiri hiyo ama ya sauti ama?
Naam, naam, naam. Haya, huyu ameuliza swala sijida tilawa. Sijida tilawa ni sunna. Kuna sehemu 14 katika Qur'ani ambao ni sunna, aya zile ukizisoma usujudu sijida tilawa. Ni sunna kwa anayesoma na ni sunna anayekusikia, ila ikiwa anayesikia anayesoma uko ndani ya swala na anayesikia ni maamuma, ni sunna kwa imamu na kwa maamuma. Maamuma itakuwa ni faradhi kwa kumfuata nani? Imamu. Lakini ikiwa mimi nisomao niko ndani ya swala, wewe uko nje ya swala, mimi nikisoma ikiwa wewe umesikia pia wewe ni sunna usujudu kwa kuwa umenisikia mimi. Sasa sijida tilawa tuielezee hukumu ya imamu na maamuma. Imamu amesoma wasjud waqtarib. Je, kuna takbira pale ya kwenda Allahu akbar? Yani takbira ya kwenda kufanya nini? Wasjud waqtarib, Allah, imamu atatoa Allahu akbar ya kuonesha kuwa yeye mkwenda kufanya nini? Maamuma sisi twenda tu, hatuna takbira. Hatuna takbira ya kwenda, hatuna takbira ya kurudi, kwa sababu lile si tendo letu, ni tendo la mwendani wetu. Sisi pale si mahala petu pa kusujudu. Sisi tumesujudu kwa sababu imamu amefanya nini? Amesujudu. Manake lao imamu hakusujudu, sisi hatufai kusujudu. Na anayesujudu, so, huyu imamu huyu, imamu huyu hupinga, na we pinga hapo. Ukisujudu swala yako imebatilika. Lazima katika sajdatu tilawa muwafaqatul imamu fi'lan wa tarka. Imamu akifanya nawe ufanye, imamu akiata nawe uate. Kuna mambo katika swala lazima muafiki imamu kwa kuata na kufanya. Na kuna mambo Akiata lazima uate, akifanya si lazima ufanye. Hayo inshallah tutakuja kuelezeana siku nyingine, maana yatakuwa marefu. Kwa hiyo hii ni muhimu sana. Ama nde ya swala, nde ya swala sasa tuwasoma hizbu hapa, umefika wasjud waqtarib. Sisi kwetu madhehebu yetu sisi Imam Shafi, sida tilawa ni lazima uwe na udhu, ni lazima uwekelee kibla, na sharti yake lazima takbira na salamu. Mengine mwenyewe utamwona mtu hoko mekelea hoko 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 sijida kwao sawa, lakini kwetu la fathamma wajhullah kwetu lazima uzunguke, alafu ufunge swa Allahu akbar ndio usujudu, kisha upige na salamu.
Ainama tuwallu.
Lakini kwingine haina kufunga swala, sharti yao haina kufunga swala wala haina salamu, ni utasujudu tu wewe basi, ni ile sida. Lakini kwetu sisi lazima nguzo nne hizi.
Ustadhi, haina nia ni tilawa.
Innamal amalu, lazima hakuna amali isokosania. Lakini sasa wajua tatizo sisi hufahamu makosa, yani lazima ile kuna na wetu sijida tilawa. Yani wewe kule kusujudu kwako lengo lako wasujudu ni sida, hiyo ndio nia. Umefahamu? Asante. Naam.
Hapo hapo kwenye sijatu tilawa, kama uko nje ya swala na umesoma aya ya sijatu tilawa ukasujudu sijatu tilawa, je, wakati wa kurudi utapiga salamu ni lazima ama?
Mama. Hawana watu Naam. Naam.
Hakusikia, naambiwa ni lazima kupiga salamu kwa madhhabi ya Imam Shafi.
Madhhabu yetu ya Imam Shafi ni lazima ufunge swala, yani takbira ya kufunga swala, na madamu manake sida tilawa kama swala, tofauti kwamba haina rakaa, lakini ina takbira ya kuingia ndani ya ile sijida, na ina tahlil na tahrim, ina tahrim na tahlil. Tahlil tahrimu yake ni takbira Allahu akbar, na tahrimu yake ni tahlili ni salamu. Yani ina kuifunga na kuifungua, utaifunga kwa takbira na utaifungua. Madhehebu mengine kama Ahmad bin Hanbal wao hawana, waenda tu Allahu akbar, ukisha kutoka ndio umetoka nayo. Umenifahamu? Wala haishartizi hata tahara. Naam.